Mama,
Clara, unaniacha mama yako nateseka, unakuja kukaa kwenye kituo cha daladala. Yaani nahangaika huko mpaka nikaamua kuja mjini, nanyanyasika huko kwa Irene ndipo ninapokaa. Hujui mahali dada yako anakaa, na hapa unatoa nini? Unajua, yaani umenishangaza kuweza kukuona. Kweli wanasema mjini ni pakubwa, lakini wala mjini sio pakubwa. Mjini ni padogo, tena ni kisehemu kidogo sana, watu tu hawajajua. Wewe yaani uliondoka mjini kule kijijini uje ukae huku mjini kwenye kituo cha daladala.
mama, tafadhali mama, hutaki kujua hata changamoto ambazo zimenikuta. Nilikuwa sitaki kurudi kijijini kwa sababu ya yale yote ambayo yamenikuta, yale ambayo yamenitokea huku mjini. Ni mambo mengi, napitia changamoto nyingi. Niliolewa, nikaishi na mwanaume, nikajua yule mwanaume atanipenda kwa moyo wake wote, lakini mama, hata hatukufika sehemu yoyote.
Kwa hiyo hamkufika sehemu yoyote, ndo umefika kwenye kituo cha daladala. Ulishindwa kurudi na kuja kunisaidia. Ulijua kabisa kwa sasa mimi hakuna kazi yoyote ambayo ninayoifanya na kutegemea wewe. Halafu wewe ukakata mawasiliano na mimi. Ulitaka nile nini? Ulitaka nile pumba, nimekuwa ng'ombe? Ama ulitaka nile kitu gani? Ni majani, nimekuwa mbuzi. Sikiliza nikwambie Clara, wewe ndo unatakiwa umtunze mama yako, uweze kufikiria hata mama yako anaishije huko. Lakini wewe umekaa unatanga na njia, ulikuwa umeolewa. Huyo mwanaume yuko wapi nimuone?
Mama, mwanaume hayupo. Ni changamoto nyingi sana ambazo nimekuwa nikipitia. Nimekuwa nikipambana peke yangu. Angalau basi hata nimekuona, labda naweza nikawa nimepata sehemu ya kukaa. Mama, hapa nilipo ninapozungumza, sina hata sehemu ya kukaa. Natangatanga mama, nasaidiwa. Sikujua kama Irene anakaa huku mjini. Nilijua labda atakuwa anakaa labda mkoani au wapi.
Wacha nikwambie, Irene hakai mjini, anakaa kwenye mti, amekuwa ndege sasa. Unashindwa hata kufikiria vizuri, unakuja unanieleza upumbavu. Vitu unavyonieleza hata sikuelewi. Yaani ukakae kwa Irene, huyo mwanaume yuko wapi? Ni mpaka tumuone huyo mwanaume niweze kuzungumza naye. Yaani amekufanya umepauka, Umepoteza mawasiliano. Yaani umekuwa ni kama ni simu ya kitochi inazimazima na kuwaka.
Mama, mbona unanichanganya? Sikuelewi. Ina maana mama, wewe unakaa kwa nani sasa?
Nakaa hapo juu ya bati, nakaa juu ya bati. Kwani hujaniona?
Mama, tafadhali. Nimekaa nimefikiria na nimeona kwamba kiukweli nahitaji niweze angalau basi kupata kitu chochote cha kuweza kufanya. Huku nyumbani mama, kuna changamoto nyingi. Nachoka. Na pia nataka nianze kujipanga na maisha yangu. Nafikiria iwapo nimepata familia kwa sasa, nitawezaje kuiendesha familia yangu ikiwa mimi nimekaa tu hapa? Paula mwanangu, unajua mimi sina dhamana na wewe. Kiukweli, mwanzoni nilikuwa na dhamana na ilikuwa katika mikono yangu. Lakini kwa sasa baba yako ndio ambaye anasimamia yote hayo. Sasa ni vema ukamsubiri baba yako na kuweza kuzungumza naye. Mimi nitajitahidi niweze kuzungumza naye ili aweze kuweza kutatua kwa haraka, kama anaweza kukupatia kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Naelewa, lakini najua hata wewe ukimwambia kiukweli hawezi kukataa. Mama, ile kazi aliyonipeleka pale ofisini ni kama kazi ya udhalilishaji. Mimi naenda nafagia, napika chai, na kung'uta kwenye mafaili, nafutafuta vumbi. Mama, mimi nadhani naweza nikafanya kazi nzuri zaidi ya ile ambayo aliyonipeleka. Nahitaji nijifunze chochote niweze kupata angalau hata ujuzi.
Kiukweli mimi sina mashaka na wewe. Maadamu umeamua kutoka ndani ya moyo wako, hujalazimishwa na mtu. Najua kwamba unaweza ukafanya hicho unachokitaka. Lakini unamjua baba yako, ni mpaka tumpeleke taratibu. Daudi hataki mtu wa kumfosi, anataka mtu wa kuongea naye kwa utaratibu. Kwa hiyo Paula, itakubidi uwe mvumilivu. Utaendelea kufanya hiyo kazi ambayo amekupatia. Hakuna kazi ya kukudharaulisha, ni kukufundisha ili ujue ulipotoka ni wapi.
Mimo, nikwambie nini dada yangu? Kiukweli si nikwambie tena, nimeshakutana na mpenzi wangu. Najua wakati wote mlikuwa mnasema kwamba oh, mimi hapa sijawahi kupendwa, mimi sina mpenzi, mimi sijui nini, lakini kiukweli Mungu ameniletea neema ndani ya macho yangu. Sijui niseme nini, lakini hichi ninachoenda kukwambia nadhani dada yangu kitakuwa ni kizuri sana. Unamwona jirani yetu aliyetoka gerezani Kambangwa. Kwa nini mimi nisiolewe na Kambangwa jamani?
Kambangwa, unataka kuniletea matatizo eh? Maimuna, ina maana wanaume wote hujawaona mpaka umemwona Kambangwa? Yule si mume wa Creek. Utawezaje kuolewa na mume ambaye tayari alikuwa ameshamuoa mke mwingine? Kwa nini unapenda kunitafutia matatizo mdogo wangu eh? Unafikiri pale majirani watasemaje? Sikiliza nikwambie, tafuta wa kwako. Jirani tayari ana mke wake.
Dada yangu na wewe jamani, kwa kujaa woga. Mke wake yuko wapi? Mke wake sikaondoka na wale vigego. Yule babu mwenye ndevu utasema nini sijui. Sasa unachogopa dada yangu kitu gani? Mimi nimemuona Kambangwa na nimeona pale kuna nafasi, nitakuwa mke bora kwake, na nakuhakikishia tena atanipenda. Kwa nini asinipende wakati nitakuwa mke bora kwake? Dada, weka woga pembeni bwana, umepata shemeji.
Hapana mdogo wangu, hiyo sio sawa hata kidogo. Siwezi kukuruhusu wewe ukaweza kwenda pale. Unajua kabisa nini ambacho kitakachotokea. Hiyo itakuwa ni kugombanisha watu. Na unajua yule mwanamke akijua kwamba wewe unatembea na Kambangwa ni nini ambacho kitatokea. Mtaa ule hatutokaa. Ni kama tutakuwa wezi ambao tumeweiba mume wa mtu. Sio mimi, sio wewe. Tafadhali mdogo wangu, usinikosanishe na majirani. Nipe nafasi. Utapata mwanaume ambaye atakaye kupenda wa kwako.
Basi dada, kwa taarifa yako, mimi nimeshajiandaa. Kitakachotokea na kitokee, lakini mimi Kambangwa ndo nishamuona. Huyo Kriki hawezi kuniambia kitu chochote bwana. Ye tayari ana mume, ana kibabu uzembe. Sasa nataka nini tena kingine? Ah, dada, mimi nimeshasema, ngoja niende na safari zangu. Huyo Kambangwa akishaingia mikononi hatokaa achomoke hata kidogo. Atajua Maimuna. Maimuna ni nani binti Saidi, ni namna nitakavyomviringisha.
Hebu acha mambo yako bwana. Hebu acha, sio vizuri.
Mama, mimi nadhani sasa ukapumzike, hautoweza kumwona. Unajua mama, kiukweli mtoto ni mdogo sana, alikuwa hajafikia premature. Kwa hiyo hautoweza kumwona kwa sasa, labda kesho asubuhi utakapokuja. Nimezungumza na daktari akasema mtoto anaendelea vizuri, lakini tatizo liko kwa mdogo wangu, amepoteza damu nyingi sana, na kiukweli sijui nisemeje, lakini atapona na kuhakikishia. Mwanangu, pole sana, pole, kwa sababu nimeona namna gani ambavyo ulivyokuwa ukihangaika. Naona namna gani ambavyo huwezi kuniambia, lakini ndani ya moyo wako haujakaa vizuri. Tambua katika hili tuko pamoja, na mimi nitakusapoti 100%. Hata kama Lorenzo hatakuwa naye, lakini mimi bado nitasimama naye, kwa sababu amehatarisha maisha yake kwa ajili ya mjukuu wangu. Mama, ni lazima nihangaike, ni mdogo wangu. Unajua Labda kama ningewahi mapema, labda asingekutana na Lorenzo, labda angekuwa shule anasoma. Lakini haya yote yanayopitia, labda ni Mwenyezi Mungu alipenda kumpitisha. Cha msingi ni tuweze kumwombea aweze kutoka hapa salama, mtoto awe salama na yeye pia awe salama, apate nguvu na yale niliyomwandalia akapate kuyafurahia. Ni kweli mwanangu, nakubaliana na wewe, na chochote utakachokisema wala sikipingi kabisa. Anahitajika hata arudi shule akasome, bado ni binti mdogo, ana ndoto kubwa. Na kwa kweli niseme tu, wala hata upaswi kujilaumu. Haya yalipaswa yatokee ili aweze kuwa mkomavu wa akili.
Tami, sasa utaogopa kwenda nyumbani kwetu mpaka lini? Nasikitika mama yangu amekufanya ukapoteza confidence ambayo ulikuwa nayo. Mama yangu nimeshakwambia atabaki kuwa mama yangu na nitamheshimu kama mama yangu. Lakini Tami, wewe ni mtu ambaye nataka kuwa na wewe. Haijalishi kwamba itachukua muda gani kwa mama yangu kuweza kukukubali, lakini bado nitasimama katika msimamo wangu ule ule kwamba wewe ni mke wangu na hakuna kitakachobadilika.
Natambua Aaron, sikatai. Najua unanipenda, tena unanipenda sana. Naona unavyonijali. Upendo unaonipatia sijawahi kupatiwa kabisa. Ni upendo ambao ni mkubwa, lakini sitaki kukutenganisha wewe na mama yako. Mama yako pia anakupenda. Mimi nataka ukae na mama yako, uzungumze na mama yako, asinione kama adui, anione kama ni mtu ambaye nimekuja kwenye familia yake kusambaza upendo.
Nakuelewa mpenzi, naelewa hicho ambacho unachokisema, na ninakuomba usinichoke. Haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, lakini usinichoke. Tambua huyu kijana ambaye aliyoko mbele yako, wewe ndo unampa nguvu ya kuweza kuendelea na mambo mengine. Sikiliza nikwambie Tami, mahali ambapo panasemwa sana ama mti ambao unapigwa mawe mengi, tambua ndo wenye matunda matamu.
Aaron mpenzi, nimekubaliana kuwa na wewe. Ina maana nimekubali katika kila kitu, lakini ni kitu kimoja tu ambacho sitotaka, ni kukutenganisha wewe na mama yako. Kwa hiyo usijali, mimi nipo, lakini kwa sasa itabidi nikae mbali kidogo na mama yako, kwa sababu kadri atakavyoendelea kuniona ndivyo atakavyokuwa anapata hasira. Sikatai kwamba wewe uko ndani ya maisha yangu na yeye pia, lakini itabidi nikae mbali naye kwanza.
Nakuelewa mpenzi, wala usijali. Utakapokuwa tayari utaniambia, lakini wakati huo na mimi nitakuwa nikizungumza na mama yangu bila kuchoka. Unajua ni mtu mzima yule, siwezi kusema kwamba labda kuna mahali nitakapompeleka. Ni jukumu langu mimi kuweza kumjali kama mtoto wake.
Majuto, utaniambia sasa kitu ambacho ulikuwa unazungumza na yule mwanamke ama bado hautoniambia? Kwa sababu naona mnanipiga danadana kama mpira ambao umemponyoka kipa. Majuto, unajua kwa kiasi gani ambacho mimi yule mwanamke simwamini? Ni mwanamke amekaa kiuni, mwanamke ambaye anaweza katongoza mtu yoyote muda na wakati wowote. Na Majuto, wanawake wengi kwa sasa hivi wanakupenda kwa sababu una pesa. Nadhani unanielewa kwa hilo.
Si kitu. Unajua tatizo lako wewe ni kuweza kunizaraulisha kwa watu. Nimeshakwambia yule mwanamke mimi na yeye hatuna kitu chochote. Mwanamke anataka kufanya biashara, amekuja kuweza kuja kuniuliza mimi namna gani ambavyo ninavyoendesha biashara yangu. Unakaa unazunguka mtaani kuweza kuuliza mume wangu alikuja akaongea na nini. Yaani unaniona mimi ni kama fungu la dagaa ambalo linanunuliwa muda na wakati wowote kwa kwenda kurumangia ugali. Kwa nini unakuwa huna nidhamu na mimi? Yaani unaniona kama naweza nikaruka na kuparamia mtu yoyote yule.
Majuto, huyu mwanamke akatoka huko kote anatembea mpaka akafika
Pale dukani kwako kukuuliza tu kwamba eti Majuto, nataka kuanzisha biashara. Majuto, na wewe sasa hivi umeanza kunificha. Unajua nimekaa hapa na kuuliza kwa upendo na utulivu. Unajua si kitu sasa hivi, sitaki kupambana na wewe, nataka nijue. Akatoka huko kuja kuulizia biashara. Ni biashara gani hiyo eh?
Kwani si kitu, mi nauza nini pale? Nauza mioyo ya binadamu? Ama umekutana na figo pale? Ama ni madumu ya maji? Si nauza bidhaa za watu ambazo wanaweza wakatumia na kula. Sikiliza nikwambie, si kitu. Huo wivu wako hautokupeleka popote. Wacha kujidai kama unanipenda Majuto. Najua kabisa hapa unachoogopa ni kwamba naweza nikaondoka, nikahamisha pesa nikapeleka sehemu nyingine. Najua hicho unachokiwaza, na mimi sio kama mtoto mdogo, ni mtu mzima.
Wewe ni nani? Unatoa nini nyumbani kwangu? Umetokea wapi? Yaani umekaa katika hilo kochi namna ulivyokuwa mchafu wewe. Unakaa katika hilo kochi. Wewe ni nani? Nani ambaye amekutuma? Hau ni vibwengo sasa vimekuja kutembelea nyumbani? Yaani umetoka huko kote. Wewe, hebu nyanyuka kwenye hilo kochi. Hilo kochi ni la thamani. Sio unakaa tu hapa. Unakaa tena mchafu kabisa. Hivi unataka Otto nifanye nini? Eh?
Jamani mpenzi, si ulikuja ukanifuata jana tukaa tunakunywa pombe wote, ukasema kwamba unanipenda tena kwa moyo mmoja, tukaja wote tukalala wote. Sasa nilivyoamka asubuhi nikasema nije nikae hapa nikusubirie, kwa sababu nimeshindwa kuwasha lile jiko, nimeshindwa kujua linawashwaje. Mpenzi, ukaniita kwa mahaba yote, leo hii unaanza kuniita majina ya ajabu. Sikiliza nikuambie mpenzi, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuhudumia.
Pombe naacha, pombe naacha. Yaani wewe nikakuita mpenzi, nikakuita mpenzi, Otto nikakuita wewe mpenzi. Wewe ni mpenzi wa aina gani? Sikiliza nikwambie, kama nilikuita, hebu futa hilo, ni pepo, ni pepo liliniingia. Tena uondoke nyumbani kwangu sasa hivi, sitaki kukuona hapa. Mimi nikakuita wewe mpenzi. Hey, hii pombe naacha. Pombe ni shetani, na kuanzia leo sinywi. Ulikuwa wapi? Yaani mimi nikakuona wewe namna ulivyokuwa. Hii kama fundi gereji ambaye amepigwa na maspana mengi.
Sasa si unajua unanitia uchungu, unanitia uchungu. Yaani baada ya kunibeba kote lele na kunisifia tena ukasema niko yani ni wa kienyeji, kienyeji kabisa. Yaani unakula hadi mifupa. Leo unaanza kuniambia kwamba eti mimi ni nini? Oh jamani mpenzi, nikajua basi umenipenda kwa moyo, kumbe ni pombe ilikuwa inanipenda jamani. Nikasema sasa nimepata mpenzi, kumbe ni pombe ilikuwa inanipenda jamani. Hii.
Hebu nyanyuka hapo, nyanyuka hapo kabla sijaja hapo. Hebu toka bwana. Mashetani mengine sijui hata hiyo pombe ni pombe gani nilikuwa nakunywa, ama mliniwekea huko na sumu. Yaani mimi nikakubeba wewe kabisa, nikakubeba nikasema wewe ni mpenzi wangu. Hey.